Na mtazamaji, vita kati ya katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usalama kwa walinzi wa kibinafsi Fazul Mohammed vimechukua mkondo mpya. Atwoli ametishia kumfikisha mahakamani Fazul baada ya jamaa huyo kutaka kampuni za binafsi kusitisha kutoa ada za kila mwezi kwa muungano wa COTU kutokana na kile alisema ni tetesi za kampuni hizo kushangazwa na jinsi pesa zao zinavyotumika.
If the government is not going to take action against this boy, we are going to institute private prosecution for impersonating, because he's trying to impersonate as if he can. He's ignorant of our trade union structures. He's ignorant of the way things are done in labor movement. He's ignorant of as per how collective bargaining agreement is conducted, and he's ignorant of our role both in the national and local and labor issues. He doesn't know our position. I can't be under siege. Even when there is a high voltage of politics, I will never be under siege. I will never be under siege. I will never be under siege. When there is a high voltage politics or when the kitchen is hot, is where I like being.
Mtazamaji, baada ya taarifa